Hapa tunatazama matukio ya mechi waliocheza.
TRA na Azam Football Club.
Moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Cross kubwa bado katika eneo la kucheza, wanacheza Jefte!
Anawapa bao la kwanza Azam FC.
Dakika 6 inamtosha Jefte Kitambala Bola.
Namna hiyo.
Mpira ambao anaunganisha vyema kabisa kuandikia Azam bao la kutangulia.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Cross ya Lusajo Mwaikenda kurejeshwa ndani na Sadio Kanute. Jefte akaunganisha kwa mguu wake wa kushoto.
Twende katika tukio la pili.
Rusha mpira kwa Ami Mapaka, anaweka ndani TRA.
Anafunga goli la kwanza kwa upande wa TRA.
Ali Ng'anzi kama alikuwa na nusa hivi harufu ya bao, anaiondoa clean sheet kwa Aishi Manula.
Namna hiyo. Tazama ilivyokuwa.
Mpira ambao Valentine Noma aliurusha, Ami Mapaka kadondosha kwa kichwa.
Namna hiyo.
Ni bao limezalishwa na linakandamizwa kwenye neti za Aishi Manula na Ali Ng'anzi.
Twende katika tukio la tatu.
Auzungusha ule mpira upande wa pili mwa uwanja kwa Nasri Kombo, ika ndani, anakamata andika bao pira, anakamata Aishi Manula.
Tazama ilivyokuwa.
Mpira ambao ulitoka chini onside, Nasri Kombo akauweka ndani, Aishi akaucheza.
Twende katika tukio la nne.
Inazungushwa cross nyingine ndani kwenye nafasi. Oh!
Anawatafuna Azam FC.
Ami Mapaka.
Namna hiyo walianza Azam FC lakini
Sasa ni TRA ambao wanashika uongozi.
namna hiyo.
Shambulizi ambalo linakwenda kupokelewa vyema kabisa ndani ya neti za lango la kaskazini mwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Tazama ilivyokuwa.
Mlinzi wa kulia Mtengwa vile vile akajaza cross na Ami Mapaka anasukuma ndoo ile anayomwacha Aishi Manula akiwa chini.
Twende katika tukio la tano.
Zungusha mpira mwingine ndani kwa Mapaka.
Kesi imeshakuwa ngumu, wanafungwa.
Bao la tatu TRA.
Namna hiyo.
Anaelewa ni Ami Mapaka. Fimbu, fimbu, fimbu.
Azam FC wanapigwa bao la tatu.
Kisasi kinalipwa. Kisasi ni haki.
Namna hiyo.
TRA wanaitumia vyema nafasi hii kuwanyanyua mashabiki wao kwa mara ya tatu.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Panga mpira ambao ulitoka chini kwa yule yule aliyeasisti bao la pili.
Namna hiyo.
Ana asisti bao la tatu kwa yule yule aliyefunga la pili na la tatu. Ami Mapaka
Twende katika tukio la sita.
anamtengea Idi Nado. Jefte kwenye nafasi, ajaribu Kanute.
Twende katika tukio la saba.
Faisal kwenye unyanyua ule mpira mrefu juu kwenye nafasi, mpira ambao unaguswa kichwa unatoka nje.
Twende katika tukio la nane.
Anajaribu mlinzi Mzamiru Yassin.
Twende katika tukio la tisa.
Charuhusiwa. Chobodo zungusha mpira mkubwa ndani kule, mpira bwana kwenda kuandika bao.
Unajua nacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Azam wanapigwa kama ngoma.
Bao la nne kwa TRA.
Namna hiyo, golikipa wa Azam.
Unamshinda Aishi Manula la kujaa kwenye kamba. Mpira wa moja kwa moja wa Ramadhan Chobwedo.
Tazama goli lilivyofungwa.
Bao jingine. Tazama mpira ulivyopigwa. Tazama Aishi Manula alichofanya na mpira unakwenda kudondoka ndani.
Twende katika tukio la 10.
Na kujaza cross ndani kwenye njia, gusa kichwa Faisal. Anaondosha ule Chamou Karaboue. Anausukuma tena kwa mara nyingine. Bado kwenye mkono ni penalty.
Na penati anakwenda kupiga.
Faisal. Ajaribu Faisal anacheza Jean Noel Amonome. Wanaenda tena mpira unagonga side net.
Golikipa wa TRA.
Hataki kurejesha matumaini ya Azam FC kwenye mchezo huu Jean Noel Amonome.
Tazama ilivyokuwa Faisal Salum Abdalla Fei Toto
Akatandika bomba, akaucheza Jean Noel Amonome.
Twende katika tukio la 11.
Valentino mazungusha mpira Mapaka, mpira unapita. Wanapambana tena, akandwa daho. Unatoka nje.
Filimbi ya mwamuzi wa kati
inakamilisha dakika 90 za mchezo huu. Pointi tatu ni za TRA.
Dakika 90 zimekwisha. TRA goli 4, Azam goli 1. Au unaweza kusema watoto wa Ibenge wamegawa utamu. Au unaweza kusema TRA wamechukua kodi. Au unaweza kusema Azam FC mpira hawauwezi wakauze aisikilimu. Aisikilimu miashano miashano.